Nabi awabebesha zigo zito Lomalisa Moloko. Kocha mkuu wa Yanga Mtunisia Nasreddine Nabi anataka kuona timu yake ikitengeneza mabao kupitia pembeni, ikiwatumia mabeki na viungo wa pembeni katika kuelekea mashambulizi golini kwa wapinzani wao. Hiyo ni katika kuelekea mchezo wa marudiano wa hatua ya makundi ya Kombe la Shirikisho Afrika, ambapo Yanga watavaana dhidi ya US Monastir nchini Tunisia kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Mabeki wa pembeni wa Yanga ambao wanaanza katika kikosi cha kwanza hivi sasa ni Joyce Lomalisa, Juma Shaban, huku viungo ni Jesus Moloko na Kennedy Musonda ambaye ni mshambuliaji wa kati, lakini kocha huyo anamtumia pembeni katika michuano ya kimataifa. Mmoja wa mabosi wa Yanga kutoka katika benchi la ufundi la timu hiyo amesema kuwa katika programu ya Alhamisi asubuhi kocha huyo aliwapa mazoezi maalum ya kiufundi na kimbinu mabeki wa pembeni, viungo wa pembeni na washambuliaji pekee. Bosi huyo amesema kuwa kocha huyo aliwataka mabeki hao wa pembeni kuanzisha mashambulizi kutokea nyuma kwa kupiga krosi na kona safi za juu na chini zitakazowafikia washambuliaji wake Fiston Mayele na Musonda kabla ya kufunga. Aliongeza kuwa pia aliwapa programu za kimbinu viungo wa pembeni jinsi ya kupiga krosi, kona na faulo watakazozipata katika mchezo huo ili wazitumie vizuri kwa kufunga mabao. Na nukuu kilichozungumzwa. Alhamisi kocha aliwaingiza gym wachezaji kwa lengo la kuongezea fitness, ni baada ya kuona kuna tatizo fiziki. Na siku hiyo katika programu ya asubuhi aliwapa mazoezi ya kimbinu mabeki na viungo wa pembeni. Kocha anataka kuona mabeki na viungo hao wakipiga krosi na kona nzuri katika goli la wapinzani zitakazowafikia washambuliaji wake Mayele na Musonda. Mara kadhaa kocha ameonekana akisimamisha mazoezi na kutoa maelekezo kwa wachezaji wake pale wanapokosea na kucheza bila kufuata maelekezo yake. Kuelekea mchezo huo ametaka kila kona, faulo na krosi itakayopigwa liwe bao, alisema bosi huyo. Akizungumzia hilo, Nabi amesema kuwa na nukuu maneno yake: "Tulivyocheza ugenini dhidi ya US Monastir ni tofauti tutakavyokwenda kukutana tena kwa mara ya pili. Sasa hivi tutakuwa nyumbani kwetu, hivyo tutaingia kwa tahadhari kubwa ya kushambulia sana na kujilinda kidogo, huku tukitumia mbinu mpya za ushindi wa nyumbani. Nisingependa kuweka wazi mbinu tutakazozitumia hivi sasa, alisema Nabi. Nikusihi mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe cha kufanya ni rahisi tu, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele na utapata taarifa mbalimbali za kimichezo mara tu zinapotoka.